Tetesi zinasema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ndio mmepanga kumfanya mgombea 2020. Tetesi hizi unazizungumziaje?
Kwanza na haki. Cha kwanza, kwa sababu ni mwanachadema, ana haki. Sasa whether kuwa mgombea ama sio mgombea, baraza si wasemaji wa chama. Mimi kama msemaji wa baraza ni mjumbe wa kamati kuu, lakini kuwa mjumbe wa kamati kuu, msemaji wa kamati kuu ni mwenyekiti wa chama, na maamuzi ya kumpitisha mgombea urais yanafanywa na kamati kuu. Baadaye mkutano mkuu unafanya endorsement ama kwenda kuamua. CHADEMA kwa sasa tuna ajenda moja kubwa sana, kuokoa demokrasia iliyoko ICU ipone, ili tuwe na uwanja wa kufanya siasa, kwa maana kwa mazingira tulionayo sasa si rafiki sana. Ajenda yetu ya nani mgombea 2020, chama chetu ni kikubwa sana na hatufanyi vitu kwa kukurupuka. Wakati ukifika tutawaeleza Watanzania wasiwe na hofu. Tuendelee kumwombea Lissu apone, tuendelee kuliombea taifa letu na kuviombea vyombo vya dola, wasiojulikana wajulikane.
Anarudi lini Lissu?
Lissu akipona atarudi. Hatutaki Lissu aje Tanzania aka-attend clinic. Lissu akija Tanzania anaingia kwenye struggle moja kwa moja.
Lissu alipopigwa risasi, kama wewe ili kuaffect vipi katika utendaji wako wa kazi au na katika siasa yako kiujumla?
Kama binadamu, Lissu kama binadamu halikuwa jambo jepesi tena kwa binadamu unayemfahamu, rafiki na kaka yako. Lissu is my brother. Kumbuka anapenda kuniita Sopi, kaka. Nilipokea simu kutoka kwa rafiki yangu mmoja nikiwa naendesha gari natoka Isimani kuelekea Iringa mjini. Sosopi, aisi una taarifa kwamba Lissu amepigwa risasi? Kiukweli kwa sababu labda ilikuwa ni rough road, sikuwa kwenye spidi, lakini sikumbuki nilipaki gari vipi. Yani mpaka na gari nasimama sikumbuki. Swali la pili aliponiambia mimi nilichomuuliza sio kuconfirm kwamba najua ama sijui. Wamemuua? Ndio swali langu. Yaani si whether amepigwa au yani je bado ni hai, yuko hai? Na kwa bahati mbaya simu ya kwanza iliambia ni kwamba hatuko na Lissu tena. Simu yangu ya kwanza.
Okay.
Kwa kweli nilipata shida sana.
Okay.
Naamini ilinichukua zaidi ya lisali moja kuanza tena kuendesha gari.
Hapo hujapokea simu nyingine tena ya kukuambia kwamba yuko sawa?
Baada ya confirmation nyingi sana. Hakuna mahali sikupiga simu. Ilifika mahali simu ilikuwa najipiga, alafu nazungumza na mtu namuuliza, alafu sijui nani. Hivi Lissu ni kweli amepigwa risasi? Na kumbe huyu mtu probably hata
Hana taarifa.
anaweza kaa sio mtu sahihi kunieleza juu ya taarifa ya Lissu. Halikuwa jambo la kawaida. Baadaye tukaconfirm kwa baadhi ya wabunge, baadhi ya viongozi waliokuwa Dodoma, nikapata release, nika calm kidogo, ndo nikaweza kumove mpaka Iringa.
Kiukweli haikuwa hali ya kawaida ya kibinadamu. Sizungumzii Lissu tu kwa sababu ya mwanachadema mwenzangu na kiongozi mwenzangu, katika ile hali ya kibinadamu halikuwa jambo la kawaida, na ilinikuta katika mazingira ya kiukweli, I don't think kama niliwaza mbali sana. Yani ilifika mahali nikasema where are we heading kama hii hali ndio iko hivi, na bado hata mpaka kesho naendelea kuwaza, yani hao watu walikuwa na waza nini, walikuwa na dhamira gani? Mungu amekuwa ni mkubwa sana. Mungu.
Ulipata nafasi ya kuzungumza naye wakati amepigwa risasi na wakati huo tayari ukishakuwa ni mwenyekiti.
Yep.
Alikusihi kitu gani au alikuambia kitu gani?
Viko vitu vingi sana tulizungumza na Lissu, vingine sitavisema, lakini Lissu niliyemuona baada ya kuwa mpigwa risasi si Lissu yule ambaye alikuwa kabla hajapigwa risasi.
Kivipi yani?
Nilimuona kuwa amekuwa mara 10 ya Lissu yule. Ujasiri alionao Lissu, confidence alionayo Lissu, na kila anachokizungumza Lissu kinagusa maisha, kinagusa hisia, kinakupa kufikiri kwamba hata tulipo nafikiri tumechelewa sana. Nilipata nafasi ya kusimamia interview yake ya kwanza kabisa na chombo cha habari kwa maana television, na namna alivyozungumza Watanzania najua waliona. Bahati nzuri nilipata muda mzuri wa kuzungumza naye. Ni asset kwa Tanzania, na Mungu ameonyesha kwamba Tanzania inamhitaji Lissu, ndio maana yu hai mpaka leo. So tuendelee kumwombea bila kujali itikadi ya vyama tulivyo navyo, na kwa bahati mbaya tu, na inatupa mashaka sana kwamba vyombo vya dola ambavyo vinaweza kuwa na intelijensia ya kugundua mkutano wa hadhara inaweza ikatokea fujo na wakazuia mikutano ya hadhara, wameshindwa kueleza uchunguzi wa tukio la Lissu mpaka kesho. Na sina hakika, inaweza ikatuchukua miaka 100 kujua Lissu alipigwa risasi na nani.
Lissu hakukwambia wasiojulikana ni wakina nani?
Atayasema wakati akirudi.